Na muona kwa mbali kabisa kule Luis Jose Miquissone, huyu alishawahi kuitumikia klabu ya Simba msimu miwili ya mitatu iliyoweza kutamatika katika taifa hili la Tanzania, na baada ya hapo Luis Miquissone akatoka hapo sasa kuelekea kule Al Ahly nchini Misri. Kabla ya hapo Miquissone alishawahi kuichezea UD Songo kule ya nchini Msumbiji, na mchezo ambao Simba waliweza kufungwa goli moja dhidi ya UDC Songo. Baada ya hapo sasa Simba wakasema kwamba huyu mchezaji ni mzuri. Mwisho wa siku wao wakaamua kumsajili baada ya kuonesha kipaji ama ubora uliokuwa mzuri kweli kweli. Ndipo uongozi wa Simba wao wakaamua sasa kumsajili Luis Jose Miquissone baada ya ubora wake ambao aliyoweza kufanya. Huyu si mwingine, namzungumzia Luis Jose Miquissone ambaye ubora wake tu ukiwa uwanjani unajua kabisa ni mchezaji wa aina gani. Kipindi kile alikuwepo Chota Clatous Chama, hapa namuona Larry Bwalya, kule namuona Chris Kopa Mugaru, wao wote pia walikuwepo pale katika kikosi cha Simba, na baada ya hapo sasa wakatimka. Na kipindi ambacho Luis Jose Miquissone alikuwepo pale Simba alikuwa na Chama, na mwisho wa siku wao wakatimka. Chama akaenda RS Berkane ya pale Morocco, na baadaye Luis Jose Miquissone akaondoka kuelekea kule Al Ahly nchini Misri. Baada ya hapo sasa wakaitumikia na mkataba ambao weza kupewa ni mkataba wa miaka 3, lakini baada ya hapo kuonekana kiwango chake kimedrop, mwisho wa siku akapelekwa kwa mkopo ya timu ambayo iko pale pale nchini Misri. Sasa ni kwa mara nyingine tena Tanzania amerudi kwa mara nyingine tena, na ukumbuke ya kwamba alikuwepo kule nchini Misri, mkataba wake uliweza kuvunjwa, baadhi ya mawakala wake wakasema kwamba inatosha sasa, mkataba huyu mchezaji inatosha, tumemvunja mkataba. Na mwisho wa siku baada ya kuvunja mkataba Luis Jose Miquissone akaondoka katika klabu hiyo ya Al Ahly na kurudi hapa Tanzania. Kwa hiyo ni usajili ambao kwa msimu huu ulioweza kusajili. Kiukweli ligi ya Tanzania anaifahamu vizuri, na ukizingatia ile combination ya watu wawili pale mbele, hapa namzungumzia Chota Clatous Chama pamoja na Jose Luis Miquissone. Aliyekosekana ni Larry Bwalya, Meddie Kagere na Kope Mshimba Mugaru, au pia walikuwepo ni mjumuisho wa wachezaji ambao waliokuwepo kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi misimu iliyoweza kupita. Sasa amerejea Simba akiambatana na baadhi ya nyota ambao walioweza kusajiliwa. Hapa namzungumzia Andre Willy Onana, Aubin Kramo pamoja na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ni mchezaji mzuri, lakini kocha yeye sasa ataenda kucheza mfumo gani? Ngoja tusubiri kile ambacho yeye kocha atakavyoona kwamba anahitaji kwenda kufundisha mfumo wa aina gani. Pale wanacheza open place na Jose Miquissone yuko pale akiwa na yeye ameambatana na wachezaji. Ni vile vile mwili wake kidogo umenenepa nenepa kidogo kutokana na nyama ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo hiyo ndio Luis Jose Miquissone baada ya kufika hapa katika viunga hivi vya Mo Simba Arena kuelekea siku ya kilele cha siku ya Simba Day. Simba Day ambao mchezo wao wa kirafiki wataingia dimbani kucheza na timu ya Power Dynamo. Power Dynamo ni bingwa mtetezi kule nchini Zambia, na huyu Power Dynamo ameingia kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa awali Power Dynamo atacheza na African Sports. Kwa hiyo mshindi wa hapo ndipo anaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mshindi wa hapo. Kwa hiyo huu ni mchezo wa kesho ambao wataingia dimbani, una tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza, moja ni mechi ya kirafiki, lakini mbali na kuacha na mechi ya kirafiki, ni mechi ambayo inaenda kutoa taswira endapo wakikutana katika duru ya pili. Kwa hiyo ni mzunguko wa pili, ile hatua ya pili katika kombe la Afrika, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kama Power Dynamo atafanikiwa kupita, basi na imani kwamba anaenda kukutana na Simba. Kwa hiyo kama ataenda kukutana na Simba, basi na imani kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa kiufundi zaidi. Kama Robertinho atauamuru huu mchezo uwe wa kawaida, hatofunguka sana, hatokuwa na mbinu za kiufundi, basi hilo ni maamuzi ya kocha mwenyewe. Lakini tu ukitazama tu kwa haraka haraka, ni imani mchezo utakuwa ni mchezo wa kiufundi kweli kweli, kutokana na hawa wawili wote wanaenda kukutana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukitazama tu kwa uwiano wa mchezaji mmoja mmoja, naona kabisa kikosi cha Simba kimeimarika kwa baadhi ya wachezaji ambao waliokuwepo pale, tofauti na kikosi cha Power Dynamo. Ukimwangalia kwa Andre Willy Onana ni mchezaji mzuri, ana professional yake, profile yake inaridhisha. Luis Jose Miquissone kadhalika, naye pia yuko vizuri sana, na ukiangalia Che Malone Fondoh naye pia yuko vizuri sana kutokana na ubora wake. Alikuwa MVP ligi ya kule Cameroon, sasa hivi yupo hapa Tanzania anakipiga kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba. Kadhalika Saido Ntibazonkiza naye pia yumo kwenye kikosi hiki cha Simba. Kwa hiyo naona kabisa wachezaji wa Simba wana profaili kubwa sana kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ni mchezo utakuwa ni mzuri, ni mchezo wa kimbinu. Kwa hiyo tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea kwa namna moja ama nyingine. Mchezaji ambaye alikuwa anakipiga katika ligi ya Rwanda pale, ni usajili mpya kwenye kikosi cha Simba, na kama unavyomtazama akiambatana na kocha Daniel Cadena hapo ni unajaribu kuonesha ufundi ule ambao aliokuwa nao. Namuona Daniel Cadena anaonesha ubora kutokana na professional yake ya kocha wa magolikipa. Sasa hapa tunamwangalia sasa, huyo ni Onana, anaonekana ni mchezaji mmoja ambaye anaoanao sana kwa lugha za mtahani, wanasema anaoanao. Ni mchezaji ambaye anaonekana anapenda sana kuchezea mpira, na hapa kocha Robertinho amewapa mazoezi ya mmoja mmoja, mazoezi ya mmoja mmoja kuangalia kuweka ile mili sawa na kuweka viungo sawa. Sasa naona kocha Robertinho amesha sasa waita pale kati, namuona Fabrice Ngoma huyo hapo, namuona Peter Banda, Saido Kanuti pamoja na Inonga Baka, namuona Aubin Kramo, Giannis Otos Baleke na pia akiwa ameshafika hapa sasa, wanaelekea pale kwenye katikati ya pitch. Lengo ni kwenda kumsikiliza kocha Robertinho Oliveira kile ambacho alichowaandalia hii leo. Kumbuke kesho wataingia dimbani kucheza mchezo wa kirafiki. Ukiangalia kimo cha Fabrice Ngoma kwenye kikosi cha Simba ni idadi ya wachezaji takriban wachezaji wanne. Ukimwangalia Kanuti, ukimwangalia Boko, ukimwangalia Kennedy Juma, wote urefu wao una Inonga Baka naye pia yuko hapa akiambatana na Swaiba hake Sai Kanuti naye pia akiwa ameambatana hapa. Ni bonge la mtu, amepanda hewani futi 6.2, huku unamuona Moses Phiri angeambatana na Kazi. Huyu ni mchezaji mpya naye pia akiwa amewasili katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi. Huyu ni Aubin Kramo. Kule namuona Nasoro Kapama, huyu sasa ndiye Kazi yule mara ya kwanza niliyekwambia kidogo ulimi uliteleza. Huyu ni Kazi, alikuwa anakipiga kwenye kikosi cha Geita Gold kule Geita, na huyo sasa ni Aubin Kramo hapo akiwa naye pia anamshirikisha Mungu kwa kile ambacho anachoenda kukifanya katika pichi hii, anamshirikisha Mungu, naomba dua. Haya, sasa huyo akikanyaga pitch kwa mara yake ya kwanza kufika katika maeneo haya ya Mo Simba Arena. Ni kikosi cha Simba hiko pia ikiwa kimefika hapa kufanya mazoezi, huku namuona Chota Clatous Chama, huyu hapa mwamba pamoja na Peter Banda wakiwa wamewasili hapa. Huyo ni Chama akiambatana na Peter Banda. Huyu ni Luis Jose Miquissone naye pia huyu hapa ameshawasili hapa. Hii ni kwa mara yake nyingine tena kufika katika viwanja hivi. Papo awali alishawahi kufika hapa na akaitumikia Simba na baadaye akaondoka akaenda Al Ahly kule nchini Misri. Sasa anaingia Chama huyu hapa sasa, akiwa na yeye anakanyaga pitch pale na huko akizungumza moja ya waandishi wa habari ambao walioweza kufika hapa. Huku namuona Shomari Kapombe naye pia Amewasili hapa, viatu vyake vya orange vinashawishika kwelikweli, vizuri kwelikweli. Huyo sasa ni Shomari Kapombe, naye pia amefika hapa. Huyo hapa ni Giannis Otos Baleke, ni Mkongomani huyo, ni mshambuliaji tishio kwenye kikosi cha Simba, naye pia akiwasili hapa katika viunga hivi vya Mo Simba Arena. Nadhani huyu atakuwa ni mchezaji wa mwisho kwenye gari hili ambalo walioweza kufika hapa hii leo, na hapo sasa wakiwa wanaanza kucheza ule mchezo wa kufanya mazoezi kuelekea siku ya Simba Day ambayo siku hiyo itahitimishwa hapo kesho majira ya saa 1 kamili za usiku. Nikwambie tu kwa haraka haraka baadhi ya nyota ambao wengi walioweza kusajiliwa kwa dirisha hili kubwa msimu huu 2023 2024. Simba wote hapa wapo na kikosi cha wachezaji wote wameshaweza kufika hapa. Watu wote ambao walioweza kusajiliwa kwa msimu huu na wale ambao waliokuwepo katika misimu iliyopita, wote hao wamekuwepo. Kwa pale namuona Moses Phiri, Luis Jose Miquissone, Chota Clatous Chama, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Shaban Idi Chilunda, yule kazi namuona mwingine na baadhi ya nyota wengine hao pia wameshafika hapo. Ni wamekana kimafungu mafungu. Wamekana kimafungu mafungu, huku akiwa Daniel Cadena akiwa anawaelekeza kile ambacho wao wanapaswa kufanya. Nikwambie tu kwa haraka haraka, huyu Cadena ni kocha wa magolikipa na pia alishawahi kuwa klabu ya Azam wana lambalamba, lakini pia akasema hapana, inatosha sasa kwenda kuitumikia klabu ya Simba. Kule kabisa namuona kocha Robertinho Oliveira naye pia akiwa na kikundi cha wachezaji ambao ameamua kuwatenga, wako pembeni, wanacheza ile open press. Open press tafsiri yake ni unagusa mara moja alafu unaachia pass, yani hutakiwi kuwa na mpira muda mrefu katika mguu wako, unagusa unaacha. Hii inaitwa open press. Kule namuona kapteni, namuona Kennedy Juma pamoja na Kibu Dennis Prosper pamoja na Gibson Mwanuke, Mudhamiru Yasin akiambatana na kocha msaidizi pamoja na kocha mkuu wa kikosi hiki cha Simba Robertinho Oliveira. Na kundi la pili huku namuona Nasoro Kapama akiambatana na Metacha Duchu na pia akiwa amefika hapa, nao pia wanacheza ile open press. Namuona beki Kisiki, beki Kitasa akiambatana peke yake, beki namuona beki Che Malone aliko peke yake na pamoja na Will Andre Onana, wao wakiwa wanacheza ule mpira wa piga mara moja alafu mwingine uache. Namuona kule yuko Che Malone pamoja na Will Onana. Kwa mbali kabisa bado sijamuona Aubin Kramo. Naona kama vile bado hajaamua kuingia ndani kupasha misuli, pamoja na Fabrice Ngoma, wao wamekaa kwa pembeni kidogo pale wakiwa wanafunga funga viatu, wanajiandaa kwa namna moja ama nyingine. Peter Banda naye pia kama amepumzika hivi, sijui mwili wake hauko sawa. Huku namuona Daniel Cadena akiambatana sasa na baadhi ya wachezaji hao. Hawa ni wachezaji ambao wamesajiliwa. Huyo ni Nasoro Kapama, msimu huu alikuwepo pale, namuona na Duchu huyo amesajiliwa. Naona kama vile wapo kwenye majaribio, ni kama vile wanafanyiwa mazoezi mepesi mepesi kutokana na majeraha ya misuli ambayo inayowasumbua kwa hivi sasa. Daniel Cadena nilishia kwa kusema kwamba alishawahi kuifundisha klabu ya Azam wana lambalamba, na baada ya hapo sasa akaelekea kwenye kikosi cha Simba.